Halo, mwalimu. Oh, pole pole kwa kukupigia simu saa hii usiku hivi. But hata ndio nimefika tu kwa nyumba. Now, ujue mke wangu hakusoma vizuri. So mambo na kizungu hajui vizuri. Sasa inabidi mimi nisaidie mtoto homework. Sasa nikuulize mwalimu, hii homework ni ya mtoto ama inakuanga yangu? Ati ni ya mtoto? Ah, ah, sidhani. Kwa sababu kama ni ya mtoto, mbona unaambia sasa sahii hata hii unaambia mtoto ashike mchawi akuletee kesho asubuhi. Mchawi tunashika wapi saa hii? First of all, hata ni mwalimu, hapana. Hii CBC yenyu. Mchawi, mchawi. Ni watoto wote umeambia washike wachawi ama ni huyu wangu tu? Ni wangu tu. Oh. Juu yeye anakaa mchawi mchawi, so ataenda ashike tu mmoja kwa kerende. Eh? Ashike tu kwa kerende, aenda ajue kerende ya wachawi inakuanga wapi, aenda achukue hapo. Ni kama sako, si ndio? Mwalimu, juzi umeniambia nichonge. In fact, sasa ninajua hiyo homework ni kama ni mimi. So ukaniambia nifanye aje, nichonge mwiko. Mtoto atachongaje mwiko? Anatoa wapi kwanza hizi mbao? Eh? Hapana, hii masomo yenyu no, no. Hii masomo yenyu hapana. Ah ah. Yae, mkamwambia tena nimpee pesa 500. Hiyo pesa iko hairudi. Ati mlitumia. So sasa nikuulize, okay, nitakuja kufanya lini mtihani yenyu ya CBC? Kwa sababu hii homework ni mimi tu ndio nafanya. Nitakuja kuifanya lini hii mtihani? Ati mimi sifanye mtihani? Basi mwache kunisumbua sumbua na vitu. In fact, mkuwe mnanipea hizi vitu notice 3 months earlier, tutatuma mtoto hii na hii na hii na hii. Lakini hizi maneno ya kuambush tu mtoto anakuja kwa nyumba saa hii ni saa 5 za usiku ati nianze sijui kutafuta nini. Mchawi natoa wapi? Hebu mwache hiyo ujinga, kwendeni huko na hiyo CBC yenyu. Kasia.